Uhali gani mtazamaji, mimi naitwa Korumba Lebabas na hii ni The Unique Story, ikiwa ni sehemu ya 14 ya maisha halisi ya Cloud Bayo kwenye The Unique Story, My Life is True Story. Sehemu ya kwanza hadi ya 13, nadhani umepata kuona namna ambavyo maisha yamekuwa magumu kati yake na baba yake kutokana na kwamba alishindwa kuwatunza kuanzia wakiwa wadogo. Misukosuko imekuwa mingi hapa na pale. Sasa tumefikia kwenye hatua ambayo baba huyu ambaye ni mwanajeshi anaenda kustaafu. Na watoto hawajui hilo, yeye anakuja kuambiwa tu na watu kwamba babako amestaafu. Na je, unafahamu hilo? Cloud Bayo ambaye kwa hakika kwa kipindi chote hakuwahi kupata mapenzi ya baba yake ameshaeleza huko namna ambavyo walisumbuana sana, yeye akihitaji mapenzi ya baba huku baba akiwa anamsukuma nje. Lengo la kusimulia simulizi hii ni kubadilisha mentality, mawazo ya wazazi wa kiume kulea watoto wao. Maana huyu leo hii tunazungumza naye hapa anasema hata siku ya kifa hatamani baba yake afike kwenye mazishi yake. Baada ya kupewa taarifa kwamba mzee amestaafu, kilijiri nini?
Kwanza wakati wote ni wakati mimi nimehamia sasa kimaisha Arusha, nakaa Arusha muda mwingi tu ni mtu ambao nikitaka kupata habari zake ni kupitia Joseph. Siku moja Joseph alinipigia simu akaniambia, bana mzee amestaafu. Mzee amestaafu na amenitaka niende Dar es Salaam. Yaani yeye amwambia Jose, njoo Dar es Salaam, amestaafu. Kwa hiyo nikamwambia nenda kamsikilize mzee anataka nini. Joseph alivyoenda, taarifa alionipa aliniambia alimkuta mzee kwenye nyumba ya kupanga. Alimkuta mzee kwenye nyumba ya kupanga. Sasa imagine mzee, historia tuliyopata wakati wa kazi, enzi yuko kazini bado, katika hii tabia zake za kuoa hapa, kukaa naye, mwisho wa siku kushindwana, kuhama hapa, alifanikiwa nafikiri kuwa na miji miwili kwa maana ya kujenga. Mji wa kwanza nafikiri alimwachia mwanamke yule mwalimu yule ambayo ndo amemtoa kijijini, akamwachia kwa maana kwamba ilivyofika hatua wanawake ambao pengine wameenda shule wanajua kufuatilia haki zao, kama umeshindwana wewe ndio uondoke. Nafikiri kiutaratibu mzee akamwachia nyumba, alimwachia na watoto wawili. Baadaye katika mihangaiko yake ya maisha akapata tena mji mwingine akaoa. Sasa nafikiri pia ni mfanyakazi mwenzake, si wa taasisi hiyo hiyo anayofanya jeshi, kwa taarifa nilizonazo, naye walivyoshindwana akamwachia tena huo mji pia. Kwa siku mzee wangu anastaafu, taarifa nilizonazo ni kwamba alistaafia kwenye nyumba ya kupanga.
Baada ya kutimuliwa na mke wa mwisho alipokuwa anakaa.
Yes, kwa mzee alikuwa kwenye nyumba ya kupanga.
Sasa mara mwisho kwenye simulizi hili tuliishia pale mke ambaye wewe ulikuwa unamfahamu ni yule binti ambaye uliandaliwa na babu yako ili umuoe, akaja akamchukua kijijini na kumfanya kuwa mke.
Yes.
Ndiye aliyemtimua baba yako kwenye hiyo nyumba ama ilikuwa tofauti na hiyo?
Alishakuwa na wengine baada ya huyo. Huyo mwenyewe naye alifanikiwa tu kupata nao watoto wawili. Baada ya watoto wawili na biashara yao ikaishia hapo hapo.
Akamwacha.
Akamwacha, lakini bahati yake yule, kitu pekee alichofaidi kwa mzee, walau yeye aliachwa kwenye nyumba.
Okay.
Sawa? Yeye aliachwa.
Alikomaa, alifuata sheria akakomaa,
Nafikiri, sina hakika sana nafikiri, kwa sababu yule kidogo naye ameenda shule.
alimsomesha.
Chuo.
Maana kipindi kile wakati anamchukua kijijini alikuwa kwa kidato cha 4
Anasubiri matokeo ya kidato cha 4. Kwa hiyo kule alimsomesha chuo cha ualimu Vikindu. Na story nilizopata Vikindu, ndo akawa mwalimu wa shule ya msingi kitu kama Yombo Dovya, Yombo kati ya Yombo Dovya, Yombo Kilakala, Yombo Dovya. Nakumbuka ndo mara mwisho alikuwa mwalimu wa mitaa hiyo.
Wa serikalini pale.
Kwa hiyo sasa, yes. Kwa hiyo sasa wakati mzee anastaafu, kwa mujibu wa maelezo ya Josefu, alimkuta walipotoka sasa kijijini kwenda kumfuata, maana mzee alimwambia njoo, mimi nimestaafu, nataka uje unifuate, kuna mambo tuyaweke sawa. Kwa hiyo Josefu alitoka Dareda break ya kwanza kwa mzee da. Kwa akamkuta mzee anaishi na mwanamke, sio kwamba hakumkuta mwenyewe, alimkuta yuko na mwanamke, lakini huyo mwanamke hakuwa naye na mzee walikuwa hawana mtoto. Kwa hiyo wakatoka da wote wakarudi. Kwa hiyo mzee akawa kwa sababu muda wa kustaafu sasa Dar es Salaam asingeweza kuishi, maisha yamekuwa magumu na nini, akaona pengine zile hela zake za kiuno mgongo zingeishia barabarani. Kwa hiyo akaona pengine ningemshirikisha huyu mtoto wangu ili zile hela walau zipite njia iliyo sahihi.
Josefu akatoka na mzee Dar es Salaam, wakafika mpaka Dareda kijijini. Wakati huo Josefu anawasiliana na mimi, wala mzee hajui, ni siri yake kati ya mimi na yeye. Maana ilikuwa ni kwa nia njema tu. Mimi nikamwambia tu chochote kinachoendelea nijulishe, tushauriane. Pamoja na kwamba mzee ametufanya yote aliyotupitisha, njia aliyotupitisha, lakini bado kwangu alikuwa mimi bado nilikuwa na mapenzi naye tu, bado nilikuwa na mheshimu, ni baba na nini. Kwa hiyo walipofika Dareda, Josefu nafikiri alikuwa na biashara zake tu ndogo ndogo, hazikuwa kubwa, kwa sababu mzee amestaafu, akamuongezea nguvu ili zile biashara wazibusti, akamfanikishia baadhi ya vitu vyake. Josefu nakumbuka alinipigia simu akasema, sasa nataka tununue gari. Nataka kununua Noah kama mbili, moja ya mzee moja yake. Akaniambia hapo mjini Noah tutapata kwa bei gani hapo Arusha? Maana kwa kule kwa vote ukitaka gari ukituma usafiri ya mayadi yako huku, sio?
Hapo anakuambia tayari mzee hela na alipata shilingi ngapi kiinua mgongo chake?
Yuko naye nafikiri zaidi ya 100
Milioni 100 na
na 100 na kwa mujibu wa Joseph.
kwa mwanaye kipenzi Joseph.
Akaniambia tunakuja huko. Kwa hiyo sasa walivyotoka kijijini kuja Arusha wala hawakunijulisha tena. Walivyokuja na kumbuka walienda kuna yadi moja hapo chini kama unaenda Njiro pale Kijenge kwa hapo chini do. Wakanunua gari zao hapo, kila mmoja aka drive yake, wakarudi kijijini. Kufika ule ndo wakanijulisha bana, tulikuja hapo tukanunua magari tukarudi na mzee kijijini.
Kwa baba yuko mbele, mtoto yuko nyuma.
Wako naye, yuko na mwanae. Sasa ndio mtoto wake wa mpendwa sasa.
Wanaendesha kule kijijini.
Nikamwambia kwa hiyo mzee sasa hivi uko naye? Akasema yuko kwangu, anakaa nyumbani kwangu Dareda. Yaani anakaa kwa Joseph. Na ameshastaafu, kwa hiyo hela yake yote ya kiuno mgongo anayo. Kitu pekee nimemshauri Joseph. Nikamwambia Josefu, sina wivu na shilingi ya mzee. Hata kama hakunipa hata 100, bado sina wivu naye. Ila kitu pekee nitakachokuambia wewe, kwa kuwa wewe peke yake ndio mtu walau unaelewana naye. Ukitoa familia yake yote, wewe peke yako katika watoto wake, si ndio? Nikamwambia kitu pekee nitakushauri, hakikisha shilingi ya mzee isipotee bure. Yaani shilingi ya mzee isipotee kwa maana kwamba hakikisha umtafutie kiwanja ajenge, walau awe na nyumba yake binafsi kijijini, nyumba nzuri. Walau hiyo hela afungue biashara inayoeleweka, kwa sababu hajawahi kufanya biashara. Afungue biashara inayoeleweka, walau awe na ofisi yake mahali, apate mahali pa yeye na yeye kuamkia kazini kwake. Shilingi ya mzee ikipotea tutakulaumu wewe, kwa sababu wewe ndio sasa kwa sasa ndio jicho lake. Akaniambia sawa. Wakati huo mimi na Joseph tunawasiliana, kumbuka ni siri. Mzee hajui.
Na mzee alimwambia kabisa wewe hutakiwi kujua.
Kwanza hataki kujua, kwa sababu mzee angejua kwamba Joseph ananipa feedback, hata kwake ingekuwa sio.
Sasa hapo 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 hiyo sehemu ambayo unasema ndio dakika tukati. Wewe rudia hapo sasa.
Kwamba
Hiyo ni siri hiyo sehemu.
Alionekana kule au
weka tu kule kwanza.
haina shida.
Ngoja apite, ngoja apite.
Si unaweka kwangu mimi sinapita juu unakuwa namsikiliza.
Wewe endelea, endelea basi rudia.
Ngoja sio wewe arudi.
Wewe endelea. Amepita sasa.
Mawasiliano yangu mimi na Josefu yalikuwa ya siri, mzee asijue, kwa sababu
Alikataza huko.
alimkataza toka mwanzo, alimkataza. Kwa hiyo mzee angejua mimi na Josefu tunawasiliana, isingeleta picha nzuri. Hata Josefu angekosa uaminifu kwa mzee. Na mimi nimemsihi sana Josefu, hakikisha shilingi ya mzee isipotee.
Potea.
Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza, kiuno mgongo brother, zile hela zikiisha, mwisho wa siku hana tena pengine pa kupata pesa, atakuja mwisho wa siku atakuja kuwa mzigo kwetu. Nikamwambia Josefu, ili huyu mzee asije akawa mzigo mzito mbeleni, hakikisha shilingi yake unaitunza, unahakikisha kesho na kesho kutwa zile hela zake zinamfanya awe mzigo mwepesi kwetu sisi watoto. Kwa sababu sasa hivi zile hela zikiisha zote, akaja mlangoni kwangu hana hata 100, utashindwa kumkataza, ataingia tu kwako, atataka tu msaada wote, utamsaidia. Sasa ili awe mzigo mwepesi, kwanza zile hela zake ziwe zimetusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, akiwa na nyumba yake walau ina wapangaji hata wawili, hata siku akikwama atakuwa anakaa kwake, sio? Walau zile kodi za wapangaji zitakuwa zinambeba. Hata siku likitokea la kutokea na shida kubwa kimaisha, tunaweza kumsaidia kama mzazi, sawa? Ndio maana mimi kumwambia Josefu, shilingi ya mzee isipotee.
Maana ikipotea ni lawama, namba moja wa lawama ni wewe kama mtoto, tukiachana na yeye. Josefu akaniambia sawa. Sasa ikatokea sijui niseme ni tamaa, sijui ni nini. Josefu nikashangaa akakata communication na mimi.
Na wakati huo anakata communication na wewe, tayari wameshachukua hela, wameshanunua
Tayari wana magari yao, wana biashara zao.
mzee, biashara zao. Mzee alitoka na mwanamke Dar es Salaam au hapo?
Wakati huo hajaja bado. Bado yuko na mzee tu pale nyumbani. Ule mwanamke amepangiwa da, anakaa mwenyewe nafikiri.
Okay.
Wamekaa sasa. Josefu jambo la kwanza akatafuta kiwanja cha kununua kwa ajili ya kumjengea mzee. Wakanunua, Josefu akafika akanunua kiwanja. Wakawa mzee sasa, mzee ana duka lake amefunguliwa na duka lake la jumla sio na rejareja, ana biashara zake mzee sasa. Lakini bado kimaisha anakaa kwa Josefu. Wakati amenunua kiwanja, Josefu akaniambia bana, kitu pekee nakumbuka kauli kabla hajanikatia communication, akaniambia bana, nimefanikiwa kumnunulia mzee kuna kiwanja nimekipata. Sasa hakuniambia amenunua wapi. Ameniambia tu kuna kiwanja cha mzee amenunua, soon wanaanza nini? Ujenzi. Nikamwambia sawa. Basi. Unakumbuka kwenye mazungumzo yangu mimi na wewe kuna mahali nilikuambia tuliwahi kuishi Dareda
Kwa wajomba.
kwa wajomba. Mama yangu aliwahi kupewa eneo na mama yake na upande wa kwao akanunua ile eneo ni la mama yangu. Mwisho wa siku ni mtoto wa tatu nyuma yangu alizikwa pale. Nakumbuka tuliwahi kuongea hii story, si ndio?
Ya kabisa.
Na kwa bahati mbaya yule mjomba ambao ni kaka wa mama, mama alimwachia eneo lake, sisi tukahamia kule upande wa baba wa babu kule. Ile mjomba alikuwa ni mgonjwa kwa wakati huo, anakaa Babati mjini. Kwa hiyo waliokuwa karibu na lile eneo walikuwa ni watoto wake, kwa hiyo ni mabinamu zangu. Kumbe wakati Josefu sasa anatafuta kiwanja kwa ajili ya mzee, Mungu alivyo wa ajabu, akamlengesha kwenye eneo lile lile lilikuwa la mke wake. Na mzee kwa kuwa haijui, hajawahi kuishi hapo. Na Josefu kumbuka ni mtoto wa nje, sio? Naye alikuwa hajui hiyo historia ya nyuma.
Ajui historia.
Josefu na mzee wakanunua nini? Hiyo eneo.
Na ile eneo kihistoria mwanzoni ulituambia kulikuwa kuna kaburi la mdogo wenu pale ambaye alizikwa
Yes, watatu nyuma yangu. Kumbuka mzee hajui, sio? Kwa hiyo wakanunua ile eneo. Waliponunua ile eneo waliuziwa na nani? Waliuziwa na watoto wa mjomba.
kwa mjomba.
Kwa hiyo wao wakanunua. Waliponunua, nafikiri pia hata hawakufuata zile process kama zinavyostahili, kwa sababu kuna yes.
Kisha mwanajeshi baba
Sasa wao walitumia tu kwa maana kwamba wanajeshi, alafu sitoshe pia kule kijijini wanaona watu hawezi kugeukana, vitu kama hivyo, sio kama mjini.
hawezi kugombea
Wakalipa pesa, vitu vika. Wakati documents halali za ile eneo ina jina la nani? La mama mzazi, sio? Na ziko kwangu mimi. Kwanza ukiacha na hilo, yale maeneo kiujumla ni kwa wakwe wa yule mzee. Sawa?
ya wa yule
Ni kwa wakwe, maana ndiko alikoolea, sio ni kwa wakwe. Sawa, lakini mzee kwa sababu sio yeye alitafuta, alitafutiwa na mtoto. Na mtoto aliyemtafutia sio mtoto mwenye mahusiano na ile familia. Kwa hiyo mtoto akapata, mzee akujua. Mzee sasa kuna saa anaambia tu mzee kiwanja yenyewe ndio hii hapa. Ni nzuri, hakujua, sijui yani hajui chochote. Ikalipiwa. Ujenzi ukaanza. Ujenzi umeanza, nyumba imeenda, nyumba imeenda, nyumba imeshapauliwa kila kitu, inakaribia kumalizwa, imeshawekwa na fence. Siku moja mama yangu akatoka kijijini kule kwake akaenda Dareda kwa ndugu zake, kwa kaka zake. Anafika kwenye eneo lake anakuta bonge ya fence, bonge ya jumba. Mama akasema, nani kajenga hii nyumba kwenye eneo langu? Mama kwa haraka haraka akajua Cloud. Akajua, akanipigia, mwanangu umepata wapi hiyo pesa ya kujenga nyumba kama hii na mbona hujatuambia? Mimi mwenyewe nika surprise, nyumba nimejenga wapi? Mwanangu, kwenye eneo letu tumekuta nyumba kali imejengwa hapa na nini? Na mama kumbuka hajaingia kwenye ndani ya fence, yuko nje ya fence anatazama ni nani amejenga hii nyumba. Kwa haraka haraka akasema pengine Cloud, pengine Mungu amemjalia mwanangu akafanya kitu hapo. Mama aliponiambia hivyo mimi nikamwambia mama, hebu jaribu kuuliza. Mama akauliza majirani, jamani nani kajenga hapa? Maana mama sio, nikamwambia mama, mimi mama sio mimi. Hebu uliza majirani, hebu uliza hata wajomba hapo. So mama, sasa mama hakuuliza wajomba, bahati mbaya aliuliza tu majirani wa kawaida. Na wale majirani hawamjui yule mzee kama ni mme wake. Wale wajirani wakamwambia tu, mama, huyu aliyejenga hapa ni mwanajeshi mstaafu, baba yake na Yaani wala hawajui ni babake na Joseph. Akasema tu mwanajeshi mstaafu ndo alinunua hapa kwa vijana wa kwa fulani, watoto wa kaka yako ndo aliyejenga hapa. Sasa mama akanipigia simu, mbona naambiwa ni mwanajeshi mstaafu? Mwanajeshi gani mstaafu amekuja ameuziwa kiwanja na watoto wa kaka yangu? Mimi nikafanya upelelezi wangu nikagundua ni mzee. Ili kujiridhisha nikatoka Arusha siku hiyo, yani huwezi kuamini brother, asubuhi na mapema nikawasha gari. Nikasema nataka nikahakikishe haya ni ya ukweli. Nimefika kijijini kule, break ya kwanza Joseph sijamwambia, kumbuka nimekuja tu kivyangu vyangu. Break ya kwanza nikafika kwenye eneo. Nimefika hivi nikakuta kweli nyumba imejengwa nini nini. Fence kubwa, nyumba kubwa. Nikauliza wale nikakuta mafundi wako kwenye finishing. Wanamalizia malizia, yani unajua ile finishing. Nikawauliza vipi jamani, poa. Muhusika wa hii nyumba ni nani? Wakasema, wakawanitaja uzuri wale wakawa wananifahamu, si watu wa kule kule wananifahamu. Wakasema Cloud vipi bwana, poa. Wakaniambia nani mwenye hii nyumba? Wakasema hii nyumba inasimamiwa na Josefu, baba yake nasikia ndo aliyejenga hapa. Sasa wakatoa wale mafundi hawajui baba yake Josefu ndio baba yangu, wao hawajui. Wakatoa mzee, nimempita kule na sehemu moja panaitwa Amref ndo dukani kwake. Sasa mimi dukani kwake sijawahi kujua, lakini nimwambia ndo pale. Kwa hiyo mimi nikaangalia kwa mbali kapita. Kwa hiyo wakati kwenye eneo la tukio nikampigia Joseph simu. Nikamwambia Joseph, hebu njoo mara moja hapo kwenye hii nyumba inajengwa hii ya mzee. Akaniambia sasa umefikaje hapo? Nikamwambia, akamwambia mzee asijue kama uko hapo italeta shida. Nikamwambia wewe njoo, mzee atajuaje sasa, wewe njoo tu kivyako vyako. Joseph akaja na gari yake Noah. Akaja na gari yake safi. Kwanza alishaanza kukatakata nini? Communication na mimi. Nafikiri mzee ashamkumbatia vizuri, mwanangu wewe ndo mwanangu. Hadi jamaa akasema kwa mwisho wa siku hata kama hizi mali zitakuwa za kwake. Kwa hiyo sasa akaona sasa hawa nini? Alivyokuja nikamwambia Joseph, vipi bana? Poa. Nikamwambia imekuaje hapa? Akasema bana, hili ndio ile eneo nilomnunulia mzee. Kwa hiyo na hii nyumba ni nyumba ya mzee. Kwa hiyo kwanza asikuone, naomba tuongelee pembeni, asituone kama na mimi na wewe umekuja hapa. Maana amekuja na Noah yake na mimi nimekuja na gari yangu kutoka Arusha. Tumekutana kwenye eneo la tukio.
Wewe gari umenunua mwenyewe, gari ya baba. Mimi nafikiria tu komee hapo, alafu tukirudi kwenye sehemu ya pili tuone namna ambavyo vita hii mpya ya kifamilia inapoibuka hapa, wakati baba aliyetelekeza familia kajenga kwenye kiwanja cha mwanamke aliyemtesa kwa zaidi ya miaka 40 hivi. Je, nyumba itaondolewa kwenye hilo eneo au itabakia kwamba ni Mungu aliamua kumpa huyo mama hiyo nyumba kwa sababu imejengwa na mume ambaye aliwahi kumtelekeza, ama itakuwaje? Mambo ni mazito kweli kweli yani. Usikose sehemu ya 14 ambapo Cloud Bayo ataendelea kutugusia hapa hali ambayo ilipelekea pia mgogoro mkubwa baina yake na ndugu yake Josefu. Masuala ya kishirikina ndio yanaanza sasa kwa hakika kuhusika katika sehemu zingine zinazofuata. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Hadi wakati mwingine.
Global TV kuanzia mwanzo wa simulizi hii tulijitahidi kumtafuta baba anayetajwa kwamba ni baba mzazi wa Cloud Bayo ili atueleze na yeye upande wake wa pili kabla hatujatoa taarifa hii au story hii au simulizi hii ambayo inasimuliwa hapa na mtoto wake, na majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo.
Aisee, huyu unayeongea naye naitwa Leonard Asha Amnai ambaye ni baba yake na ile naye roroma roroma kwenye TV yenu.
Baba yake ya Cloud Bayo.
Yes.
Karibu mzee.
Lakini mwanajeshi huo sitaki kuhojiwa, sitaki.
Sasa si ni
Sitaki. Mimi nakwambia kifupi tu. Yaani mimi hilo ni namba yangu, lakini kama na mengine wewe labda utaniuliza, lakini swala huyu jamaa usiniulize tena.
Sawa, haina shida.
Ila tu muonee huruma huyo.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.